Fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
Yeah! I have finally found the kijana fupi round. If you want to see him, don't move away. Watch this video till the end. Coming up. And today we will going to talk about this video. Have you seen this video?
Kijana fupi amenona round.
Then if you have seen it, I have brought on board huyo kijana mfupi here with me. Coming up.
Small Prince.
Mr. Governor, nasikia kuna watu wanakusumbua sana kwa hii county.
Sisi sana kwa hii kaunti
Yes, wanaitwa nani?
wanaitwa Independent Pokot Leadership Forum.
Hiyo ni NGO ama WhatsApp group?
Hiyo ni kitu gani by the way?
Mi naona kama ni WhatsApp group ndio siku hizi ziko.
Kama hiyo kitu iko, muulize kabla mchaipisha pisha huko mbele,
Walikuaibisha wapi? Oh, walikufanya hivyo?
si ndio?
Ni nani anaongoza hii team?
Inaongezwa na kijana nilimpa yeye,
Ulimpa yeye nini?
alitaka kuwa kwa MCA yangu Lelen Ward.
Oh, huu kijana anakaaje? Hebu tuelezee.
Kijana fupi amenona round, huwezi jua tumbo ni wapi, mgongo ni wapi.
In short, anakaa kama huyu ama anakaaje?
Malmaluas
Malmalwas ni kazi yake ama ni nini?
hana kazi, hana kazi.
Kweli? Ai, kwani hajakuwa MCA?
Sasa nadanganya mimi ati yeye atakuwa MCA,
Unamaanisha hakushinda kura? Kwani alikuwa namba ngapi?
akakuwa namba 5
Alikuwa kwa chama gani?
ya KANU. Kwanza aliaibisha chama yangu mbaya sana,
Kwani alipata kura ngapi?
kura 200 kwa ward mzima,
Kwani hakupata kura mzuri kwa mlango yake?
kwa mlango yake alipata kura 3.
Alafu sasa shida yake ni nini?
Alafu anakuja Kiingereza mingi hapa anaandika
Kwani huyu jamaa amekula nini akanona hivyo mpaka amekuwa round?
what he has eaten nobody knows.
Okay, sasa Mr. Governor unatakaje?
Nataka ni warn mtu anaitwa Mika Pon
Umesema Mika Pon ama mimi ndio nimekusikia vibaya?
PS. Nataka ni warn mtu anaitwa Kachapin.
Kacha pin tena. So guys, Mika Pon, Kacha pin. Mimi ndio nilisikia vibaya ama hizo ndio majina?
Ulitolewa hapa na raia, sio kwenda kucreate propaganda na drama Nairobi.
So let's now meet the real kijana mfupi round na tuone kama ako round ama hayuko round saa hii hapa. Karibu sana kijana fupi. Did you feel bad when the governor called you kijana fupi round?
Was felt bad because actually that is body shaming. It's not right. That is criminal. But anyway, at the end of the day, I laughed it off.
So what do you tell people wakikuchokoza you are round?
I tell them, now you see my, you can see my stomach, yes. You can see my mgongo, yes. So that's a problem.
Are you a family man and do your family know that you are called kijana mfupi?
I'm a family man, so I found my little boy and girl telling me, Baba, umesikia kijana fupi round amenona, but they don't know who is who.
Brother kijana fupi, what is malmalwas?
It means something that is round like a ball. It means something that is round like a ball. The governor used it to describe me, and I don't know whether I'm round as he describes it, but it was just an example.
Ulikuwa number 5 kwa election?
I was not number 5. Those are just fabrications.
True that you got 3 votes.
If somebody says I got 3 votes, a serious man like me cannot get 3 votes.
The governor said wewe hauna kazi. What do you do?
I do advocacy work, and I do research, and I'm a consultant in resource mobilization.
What is your problem with the governor in short?
Personally, I don't have any problem with the governor in person.
Is this guy round venye imesemekana? Wacha tuangalie tena 360 degrees. Boom. That's him. Is he round? My opinion, he is round, but he is not that short. So what do you think? Comment below. Is he round?